Ndugu zangu Waislamu wa Inshamba wa wilaya hii ya Muleba, ndani ya msikiti huu Masjidul Furqan, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nitumie fursa hii, Masha Allah tabarakallah, kuujaza huu msikiti, na nataka nimwambie ndugu yangu Masawe aliyetoka hapa ya kuwa si tu kwamba kuna Waislamu eneo hili, bali kuna Waislamu ambao ni waumini wanaojitambua na wanaopenda da'wa na maduati, na hilo linathibitishwa na hawa waliopo mbele yangu kwa wingi walioujaza msikiti huu. Jazakumullahu khaira. Ndugu zangu, sitaki kuwa mbali na maelezo na nasaha za katibu wetu Abdullahi Masawe. Moja kwa moja yeye alichukua hadithi iliyo sahihi, kisha akaja akachukua aya katika Qur'ani tukufu katika sura ya 3 Alu Imran. Lakini ukitazama vizuri hadithi hiyo na aya ile ambayo ametuletea sisi hapa mbele yetu, nasi zote mbili hizi zinatuhimiza Waislamu tuwe tuna tabia ya kumfuata na kumuiga na kujipamba na mienendo na sunna za mtume wetu Muhammad. Hadithi iliyopo katika Sahihu al-Bukhari, Sheikh alisema hivi, Mtume siku moja aliwaambia masahaba, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa watakaokataa. Masahaba wakashangaa ya kuwa hivi yupo mtu anayeweza kukataa pepo? Ndipo wakamuuliza wakasema, waman yaba ya Rasulallah, na ni nani atakayekataa pepo ya Allah ewe mtume wa Allah? Mtume akafafanua akasema, man ataani, mwenye kunitiimie, dakhala aljanna, huyo ndiye atakayeingia peponi. Waman asani, na atakayeniasimie, faqad aba, hakika na bila ya shaka huyo ndiye aliyekataa. Hakusema waman asani dakhala an-nara. Kwa nini? Kwa sababu mtume mahma kana hatamani umma wake waingie peponi. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hilo la kwanza. Lakini pia la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anajua kazi ya kumwingiza mtu peponi na kumwingiza mtu motoni si kazi yake, bali hiyo ni katika mamlaka makuu kabisa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hilo akalirejesha kwa mwenyewe ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia aya aliyotusomea inayosema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Waislamu wa Inshamba, Waislamu wa Masjidul Furqan, wangapi ambao wanampenda Allah? Kweli tunampenda Allah sote?
Haya, sasa ili mapenzi yetu sisi ya kumpenda Allah yathibitike, yakamilike, mapenzi yadhihirike, mapenzi yapatikane, kuna sharti ambalo Allah ametuwekea. Waambie Waislamu ya kuwa ikiwa kweli nyie Waislamu mnampenda Allah, miongoni mwa vigezo vikuu vya kuthibitisha kwamba mnampenda Allah au hamumpendi, fattabi'uni, basi nifuateni mie Mtume Muhammad. Kwa kile kitendo cha nyie kunifuata mie, yuhibbukumullahu, basi mtakuwa mmejithibitishia, mmejihalalishia mapenzi ya Allah, Allah naye atakupendeni. Ibn Qayyim anasema hunaka mahabbatani, anasema hapa pana mapenzi ya aina mbili, mahabbatu labdi lirabbihi wa mahabbatu Allah liabdihi, mapenzi ya mja kwa Mola wake na mapenzi ya Mola kwa mja wake. Wakati gani mapenzi ya mja kwa Mola wake yatathibitika? Pindi atakapomfuata nani? Mtume Muhammad. Na wakati gani mapenzi ya Allah yatathibitika juu ya mja wake? Pindi mja yule atakapomfuata Mtume Muhammad. Almutabaa linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kumfata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, taj'alu almuslima almu'mina yaksibu mahabbataini, humfanya muislamu yule achume apate mapenzi ya aina mbili. Kwanza, mapenzi ya yeye kumpenda Allah kwa kile kitendo cha kumfata mtume wake, na baada ya kumfata mtume wake kisha atachuma na yeye mapenzi ya Mola yatakuwa kwake. Waislamu, mnanielewa ninavyozungumza eh? Yaani ili kweli wewe uonekane unampenda Mola, mfate Mtume Muhammad, na ili Mola akupende wewe, mfate Mtume Muhammad. Tazama faida ya kumfata Mtume Muhammad na kufata sunna zake. Yuhibbukumullahu, yani qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie ikiwa nyie mnampenda kweli Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mie Mtume Muhammad. Yuhibbukumullahu, wakati huo Allah naye atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Yani kufuata sunna za Mtume hukupelekea wewe kupata vitu vingapi katika aya hii? Kitu cha kwanza, wewe kupata mapenzi ya nani? Ya Allah. Weye utakuwa umempenda naye atakuwa amekupenda, lakini pia jambo la pili, atakusamehe makosa yako. Na ndio maana wanawachuoni wakasema as-sunnatu safinatu nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo safina ya Nabii Nuhu. Yoyote atakayepanda katika safina hiyo ndiye atakayeokoka, na atakayeachana na safina hiyo huyo ndiye atakayeangamia. Hii ina maana ya kuwa usalama wa Muislamu ni kujitahidi kadri ya uwezo wake kumwiga, kujifananisha na kuenzi na kufata sunna za mtume wake Muhammad. Na atakayeyakataa hayo, huyo kuna hati hati ya yeye kuangamia na kuangamizwa. Ndugu zangu, Al-Imamu Yahya ibnu Yahya An-Naisaburi, Sheikh al-Bukhari wa Muslim, mwanawachuoni wa hadithi anaitwa Yahya ibnu Yahya An-Naisaburi, ni shekhe wa Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, na hawa ndio maimamu wakubwa, mabingwa wa mapokezi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wanawachuoni wanasema faqa al-Bukhari musliman, faqa al-Bukhari sihhatan, faqa al-Bukhari muslima sihhatan kama faqa Muslimu. Yani Imamu al-Bukhari amemzidi Imamu Muslim katika usahihi kama ambavyo Imamu Muslim alivyomzidi Imamu al-Bukhari katika mipangilio. Hawa ni maimamu wawili wakubwa sana. Shekhe wao alikuwa anapenda kusema hivi katika kuizungumzia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema as-sunnatu indi afdalu min al-jihadi fi sabilillah, kufata sunna za Mtume kwangu mie naona ni bora kuliko hata kupigana jihadi katika njia ya Allah. Na ndio usalama wetu sisi Waislamu. Na mtu anayejipamba na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasema kadri ya uwezo wake, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza sunna zote zote bila ya kuacha kitu akaweza kujipamba nazo, lakini kadri ya uwezo wetu. Allah katika Qur'ani anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu. Yani kumcha kwenyewe Mola ni kadri ya uwezo, na sunna itakuwa tuifate kadri ya uwezo wetu, tufanye jitihada pasina kuzembea. Kujipamba na sunna, kufata sunna, kuenzi sunna ni dalili miongoni mwa dalili za yule mwana wa sunna kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi leo nitakuulizeni kitu kimoja. Inshamba si mbali sana. Dunia sasa ni ya utandawazi na kila kitu kiko wazi. Leo vijana wetu, Mwenyezi Mungu awaongoze, tuseme amin. Wengi wanapenda sana mambo ya laghwi na lahwi, mpira, sijui kitu gani, wapenda waimbaji wa mziki. Basi inafika sehemu kijana akimzimia, wanasema kampenda kweli kweli mchezaji wa mpira, basi atanunua ile jezi lake, atalivaa, gari yake ataweka chata kubwa ya timu ya mpira anayoipenda, na hata unyoaji wake anaweza akanyoa kama anavyonyoa mchezaji wa mpira. Hamkuwahi kuyaona hayo? Kuna mchezaji anaitwa Ronaldo, siku hizi kastaafu. Alikuwa amekuja na staili, ananyoa nywele zote kipara, afu anaacha kibwenzi hapo kama jogoo. Na kuna kipindi vijana, kila unamuona vijana takriban wengi nao wananyoa vile vile. Na siku hizi kuna unyoaji unaitwa kiduku, wananyoa kote huko upara, wanabakisha katikati, nywele zinaachiwa zinasimama, utafikiri kama ni meli inataka kuchana bahari. Yule ina maana ile style ameipenda, na yule alionyoa vile amempenda, mpaka akafikia hatua ya kumwiga. Kuna vijana siku hizi wanajiita wale wanafuga rasta wanaitwaje? Aire, maire. Anafuga rasta, anakwamba nyama asili. Kuna mtu anamwiga pale, ni nani? Bobu, eh? Anampenda Bobu, anavaa kakibobu bobu. Kuna kipindi vijana wengi Dar es Salaam wamejitokeza, kila unayemwona shavuni ana plasta, utafikiri kajichanja. Nini tatizo? Tukamwambia kuna msanii mmoja anapenda kubandika bandika maplasta hapa, ndio style yake, anaitwa mzee wa plasta eh. Kila mmoja anabandika plasta. Na vile vile ukimwona mtu kaweka ndevu, kafanya sijui nini katika suna za Mtume, ina maana na yeye kaathirika na Mtume, ina maana na yeye kampenda Mtume mpaka akaweza kufanya lile ambalo Mtume alikuwa nalo. Unasemaje? Ni sawa si sawa? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, suluhisho ni sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwisho mwisho wa uhai wake alisema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitab Allahi wa sunnati, Nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea baada yangu milele, kitabu cha Allah na sunna zangu. Uislamu unaongozwa na vitu viwili, Qur'ani na sunna. Na ndio maana Waislamu tuna hali ngumu sana duniani kote, kwa sababu hatuko tayari kufanya Qur'ani na sunna kuwa ndiyo katiba yetu, kufanya Qur'ani na sunna ndiyo kuwa kioo chetu, ndiyo mwongozo wetu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ikiwa kuna pahala mtavutana, mtagongana, mtaikhtilafiana, rudini kwa Allah na mtume wake. Yani rudini katika kitabu cha Allah Qur'ani na katika mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana katika sunna zake. Masahaba walipenda kumwiga mtume sunna zake mpaka wanakwenda kwa Bibi Aisha kumuuliza baadhi ya mambo yake ili waweze kumwiga. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab alikuwa ni mkali sana katika sunna, mpaka baadhi ya wanawachuoni wakasema mwishoni mwishoni mwa maisha yake alikuwa kipofu. Kilichomfanya kuwa kipofu, inasemekana anapochukua udhu anaosha uso wake mara tatu kama Mtume sala sallam, kiasi ambacho amekuwa sasa kama vile tunaweza tukasema inawezekana sio hivyo, yani ameizidisha ile mpaka akawa anaingiza maji kwenye macho yake. Wakasema hiyo ikampelekea yeye kuwa kipofu. Anaponunua tunda anapeleka nyumbani kwake, tunda lile halikati mpaka aende nyumbani kwa Mtume aulize wake zake, Mtume anapokata tunda hili analikatakata vipi? Yani mpaka msosi anataka kula kama anavyokula Mtume. Sisi leo ukija sehemu ukakuta watu wamekaa, ukitaka kutoa salamu ukaanza labda kushoto, kinyume na mafundisho ya Mtume, kinyume na sunna ya Mtume, iko wazi hiyo. Mtu akwambia hapana bana, anza kule, huko ndo sunna. Utaanza chawazoea sisi hao wamezidi bana, kwani kuna ubaya gani bana? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Hili neno limetuharibu kiasi ambacho sasa tunaacha sunna za Mtume na mafundisho yake sahihi sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema al-ayman fal-ayman, kila jambo zuri anapolianza tulianze na yeye anapolianza analianza kwa mkono wa kulia. Ndugu zangu, tusidharau sunna za Mtume wetu Muhammad. Katika hadithi anasema Mayahudi wamegawanyika makundi mangapi? 72. Manasara 71 na hao wengine 70 ngapi? 72 eh? Na umma wangu ndo watazidi, watakuwa 73. Yani sie Mayahudi na Manasara tumewapita. Hao Mayahudi na Manasara, huyo mmoja ni 71, huyo mwingine 72. Umma wangu watagawanyika makundi 73. Kisha akasema wazi wazi, hadithi sahihi, kulluhum fi nnar illa milla wahida, makundi yote haya yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja tu. Masahaba akamuuliza, wama hiya ya Rasulullah, kundi gani lipi hilo ya Rasulullah? Akasema alladhina kanu ma kuntu ana wa ashabi, au ma kuntu alayhi ana wa ashabi. Hilo kundi litakalookoka ni wale ambao wapo na wanaishi kama nilivyokuwa mimi na masahaba zangu.
Ikaja kufasiriwa tena katika hadithi ya Irbadu ibn Sariya alipotoa mawaidha makali Mtume kiasi ambacho macho yakatoa machozi, nyoyo zikahuzunika, wakadhani huu ndo mwisho wa maisha yake. Mtume mbona leo anatoa maneno makali, hajawahi kuyatoa mawaidha kama haya makali? Wakamwambia Rasulullah, kaannaha mauidhatu muwaddi'. Rasulullah, huenda mawaidha yako ni mawaidha kama ya kutuaga, kama ndo unataka kufa, au sina tuusie. Akamwambia alaikum bitaqwallah, juu yenu shikamaneni na kumcha Allah, wassam'i wattaa, kweni wasikivu kwa viongozi wenu na muwatii. Wa in taamara alaikum abdun habashiyun, hata kama kiongozi wenu amiri wenu atakayeteuliwa kuwa ndio mwenye madaraka juu yenu atakuwa ni mja tena mtumwa tena ni mtu kutoka Habasha mweusi, yani akawaongoza nyewe Makuraishi waupe, msimdharau, mumtii na mumsikilize kiongozi wenu. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwani hakika atakayejaliwa kuishi katika nyinyi muda mrefu ataona ikhtilafu nyingi sana katika safu ya umma wangu. Masahaba akasema, ya Rasulullah, sasa ikiwa ndo itatokea umma, safu ya umma itapasuka tena mpasuko mkubwa tena safu mbalimbali tena makundi kadhaa, tufanyeje wakati huo? Akawaambia wakati huo, alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu mie, wa sunnati lkhulafai arrashidin, na sunna ya makhalifa wangu hawa wanne. Tamassaku biha, shikamaneni kweli kweli na hiyo sunna zangu na za makhalifa wangu wanne. Waaddu alaiha binnawajid, tena muyakamate kwa meno yenu, kwa magego yenu. Nikuulizeni, zama hizi si ndio zama zenyewe za makundi? Leo Waislamu, mimi nakwambieni, miaka 13 iliyopita nilikuwa mkoa wa Pwani, Rufiji, Ikwiriri, kwenda kumfanya munakasha na kundi moja limeibuka, wenyewe wanajiita Alquraniyun, ni watu wa Qurani tu, hadithi feki, sunna ni feki, si Qurani peke yake inatutosha. Na wanasema Allah amethibitisha katika Suratul Mursalat, anasema fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Hivi hadithi gani tena baada ya kitabu hiki Qurani watakuja kuiamini? Qurani hasbuna kitabullah, kitabu cha Allah kinatutosha sisi bwana. Hadithi ndio nini? Hazina nafasi. Hadithi kwanza, wanawachuoni wenyewe wanatuchanganya akili sisi, dhaifu, maudhui, munkar, nini. Hawataki sunna za Mtume. Wanasema na sisi swala zote ni rakaa mbili. Ushahidi Sura An-Nisa aya 101, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati, na mtakaposafiri katika ardhi si tatizo kwenu, si vibaya kwenu mkipunguza baadhi ya swala. Wakasema sie ni aya hii haihusu msafiri kama mie nimetoka Dar es Salaam nimekuja Nshamba. Wanasema sisi sote ni wasafiri tunaelekea akhera, kwa hiyo tunakaa sala zote rakaa mbili. Tukaambia very good, sunna haina nafasi, tuiweke pembeni sunna, tujadili Qur'ani. Mnaswali mara ngapi kwa siku? Mara tano. Ukishafunga swala unafanya nini? Allahu akbar. Haya, tupe aya kwenye Qur'ani iliyosema ukiingia kwenye swala tuseme Allahu akbar. Aya gani iliyosema tuseme Allahu akbar? Tukirukuu Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Maneno haya yapo kwenye Qur'ani? Tukawapeleka mpaka tukauliza, mnakula samaki? Haswa samaki ndio kitoweo kizuri bana. Mnamchinja samaki? Hapana, Qur'an inasema kisichochinjwa msile. Kwa hiyo mnakuwa kibudu nyie. Utachemka tu babangu ukikataa sunna za Mtume Muhammad. Sasa hivi tena kuna kundi lingine limeibuka linajifanya na tafsiri Qur'ani. Wa khatama nabiyina, khatama manake ni muhuri. Muhammad ni muhuri wa mitume tu, lakini si mtume wa mwisho, utume unaendelea. Fa innahu man ya'ish minkum Fasayara ikhtilafan kathira. Kuna kundi lingine limeibuka, shahada za Kiislamu ni ngapi? Wao wameweka shahada 20. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Aliyan waliyullah, ashhadu anna Aliyan hujjatullah, ashhadu anna Husaina wal Hasana sijui nani. Yapo kwenye kitabu gani maneno haya? Na bado wataendelea kuibuka. Sasa ili usibabaishwe, isome Qur'ani, uielewe Qur'ani, soma sunna za Mtume, elewa sunna za Mtume, shikamana na sunna za Mtume. Akija mtu hata kubabaisha, akija na la kwake muulize dalili kwa madalilu ala dhalika, hayo unayoyadai yapo kwenye Qur'ani au kwenye sunna za Mtume? Kama hakuna, niache kama nilivyo babangu. Sisi ni Qur'ani na sunna tu. Ni matatizo makubwa sana ndugu zangu. Kwenye simu yangu nimetumiwa clip, maana tumejiunga jiunga na hizi mitandao ya kisasa, wenyewe wanaita WhatsApp. Huko Arabuni huko kuna bwana mmoja ni mtu wa sunna, katoka kwenye sunna ameingia kwenye ushia. Sasa wakati anasilimishwa, alisilimishwa live kabisa, clip inaonyesha. Aliambiwa sema ashhadu, jamaa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, anaitika, wa anna Muhammadan rasulullah, anaitika, wa ashhadu anna amira almu'minin Ali ibn Abi Talib hujjatullah, anaitika, wa ashhadu anna al-Hasana wal Husaina, sijui wanataka nini, shuhada sijui nani. Ikaenda shahada zilikuwa kama 5 6, ikaenda sasa iliyokuja kunisisimua, nikatamani simu yangu mwenyewe niivunje pale pale. Nikasema lakini hii simu yangu hichi kitu kimekutumwa tu. Jamaa na Aisha na Hafsa wakiwa mtume hawa wote wako moto, katika moto wa Jahannam. Basi alipomaliza msikiti mzima takbir takbir. Ndio tulikofikia sasa hivi Waislamu. Na hali kama hii wengi wetu haitugusi, hatuguswi na mambo kama haya. Na atakayethubutu kusema tu hili si sawa, anaambiwa siasa kali, katuletea sisi wenyewe tushazoea kukaa pamoja miaka na miaka, tunakula ubwabwa pamoja. Sawa, siku ya Kiyama tutaulizwa. Alikashifiwa mke wa Mtume Muhammad, kipenzi chake, mwanamke ambaye Mtume alifia juu ya paja lake, Bibi Aisha. Na lau kama Aisha alikuwa hafai, Mola hajui wapi aliwahi kumwambia mwache Aisha na Aisha hakufai. Bali Aisha radhiallahu anha aliposingiziwa, Qur'ani katika Suratu Nur imekuja safha nzima ya kumtetea Aisha kwamba hakufanya hadithatul ifki, ile tukio baya ambalo amesingiziwa. Tena Allah anasema innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilati lu'inu fi dunya wal akhirah. Aisha ni mwanamke ambaye aya 10 zimeteremka kumtetea kwamba yeye hawezi kufanya kitu kama hicho, hawezi kumsaliti Mtume, maana wanasema alitoka nje ya ndoa. Kwa hiyo lazima ifike sehemu walau mara moja tuseme, tujivue na dhima kwamba ewe Allah, tulisema na tuwatahadharisha umma wako na watu kama hawa. Tunakuja upande wa Kahama, tunaelekea huku kwenu, kuna msikiti tumeswali, tumekutana na jamaa hawa wanaodai kwamba Isa amekufa, utume unaendelea, wamegawa vitabu, wanapotosha watoto wa Kiislamu, vitabu vyao vile vya kuswali kwa mujibu wa imani zao. Tukaanza kuwahojihoji kidogo, mtoto mmoja mdogo sana, lakini amemezeshwa sumu. Tukaanza kumhojihoji kidogo, bwana, hebu inakuwaje itikadi yenu hii? Ina maana Muhammad sio mtu wa mwisho? Akasema sio mtu wa mwisho. Sasa toka Muhammad alipofariki mpaka sasa hivi wangapi umekuja? Hiyo Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatah, katoa aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anajua bwana utume wake anaupeleka wapi. Tukasema wewe unajichanganya. Mwenyezi Mungu ametufahamisha mtume wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho Muhammad. Tunataka tujue baada ya Muhammad umekuja wangapi? Anachomoka, mwisho nikamwambia bwana, sema hivi kwamba Muhammad si mtume wa mwisho, bali Ahmad Mirza Ghulam ndio mtume wa mwisho. Mimi sitasema hivyo. Sasa baada ya mtume Muhammad nani kaja? Akasema kaja Ahmad Mirza Ghulam, mtume wa Makadiani. Haya, baada huyo Kadiani nani kaja tena mwingine? Mpaka leo miaka mingi, miaka inakwenda tu. Jawabu hakuna. Ina maana Mirza Ghulam ndio mtume ambaye historia inaonyesha Mwenyezi Mungu kabla ya kufa kwake alimpiga na tumbo la kuhara, aliharisha mpaka alifia chooni. Sisi tunampenda mtume. Sawa si sawa? Sisi ni wapenzi wa mtume au sio wapenzi wa mtume? Jamani, kusema kwamba wewe ni mpenzi wa mtume na sisi ni wapenzi wa mtume si neno baya. Mpenzi wa mtume maana yake tunampenda mtume, au kuna mtu asiyempenda mtume? Ina maana kama tunampenda kweli, anavyonyang'anywa cheo chake cha utume na kupewa mwingine na ile heshima yake ya yeye kufunga utume, tunatakiwa tufanyeje? Tukatae bwana, au sio? Haiwezekani kitu kama hicho bwana. Huu ni uongo. Waislamu wa shamba, Waislamu wa Muleba, Waislamu wa Bukoba mjini, Waislamu wa Karagwe, Waislamu wa duniani kote, tahadharini na watu kama hawa. Sasa hivi wanakuja juu mpaka maeneo ndani ndani kabisa, wanajenga mpaka misikiti. Wana malengo hawa. Unaweza kushangaa tu, wala wafuasi hawa watu wenyewe hata 10 hawafiki. Wao target yao sio hawa, target yao wajukuu zenu. Sasa kama hamkukaa mkawaambia umma kwamba madai ya watu fulani si sahihi na hawa ni wapotoshaji na wamepotea, jamii itaona ni kawaida tu. Kawaida tu, mtakufa wazee, tutakufa nani vijana, watakufa mashehe, watakaopatikana wajukuu na watukuu na vilembwe wataona hii si dini tu bwana, sisi watu wa Uislamu bwana tunasikia adhana ya Kiislamu ile. Kumbe sio. Nihitimishe maneno yangu kwa kusema ya kuwa suluhisho ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mmoja Mwenyezi Mungu anamfanyia uwepesi kuenzi na kufata sunna ambayo pengine kwa mwingine ni ngumu, kwa mwingine ni rahisi, si ndio bwana? I'malu fakullu muyassarin lima khuliqa lahu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu fanyeni kazi katika dini. Kila mmoja katika nyinyi Allah, yani kila jepesi Allah ameiumbia kazi yake, au kila mtu Allah amemuumba kumpa uwepesi katika jambo lake. Huyu Mwenyezi Mungu amjalia sunna ya qiyamul layl kila siku haikosi, lakini mwingine Mwenyezi Mungu amemjalia qiyamul layl kwa wiki mara moja. Wote wanafanya sunna hiyo, lakini huyu bwana kazilisha zaidi. Sawa? Huyu anafunga kila Jumatatu na Alhamis, mwingine hawezi. Au mwingine anafunga Jumatatu na Alhamis, ayyamul bidhi, yale masiku matatu yale meupe, hawezi kufunga. Tumeelewana Waislamu eh? Tusidharau sunna za Mtume tukasema kwamba bwana sunna bwana ukiifanya wallah unapata thawabu, usipofanya bwana dhambi upati. Mwisho itafika siku hakuna anaifuata sunna hata moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mwisho nihitimishe kwa kusema zama hizi pia tunatakiwa kujipamba na sunna za tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya akhlaqi ni muhimu sana. Hizi ni zama ngumu na tabia za Mtume zinatakiwa kudhihirishwa hasa. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume yupo kileleni kabisa mwa tabia iliyo njema, yani juu kabisa ya tabia njema. Mmoja katika wanawachuoni alimsifa akasema hivi: faqa an-nabiyina fi khuluqin wa fi khalqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Amewazidi na amewavuka mitume kwa tabia njema na kwa uzuri, na hawakumsogelea, hawakumfikia kwa elimu yake wala ukarimu wake. Kwa hiyo katibu alianza kutupa mada Inayoashiria umuhimu wa kumfata Mtume, na mimi nikaona nije nishereheshe kidogo ili mpate kuelewa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kusikiliza maneno mazuri kama haya na wenye kuyafanyia kazi. Pale ambapo tumepatia mimi na yeye ni kutokana na Allah, taufiki ya Allah, na pale ambapo tumekosea basi ni mapungufu yetu na ni shetani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana, na napenda kuambia mwakora.